Offen Chikola, mwiba huyu kutoka Tabora ambaye yeye amewapasua chuma mbili kipindi cha kwanza, unamzungumziaje bwana mdogo huyu?
La kwanza dogo apewe maua yake kwa sababu hakuna kitu kizuri kwenye football kwa mchezaji kama kujua sehemu gani anatakiwa kuwepo na kwa muda gani. Ndicho ambacho kimembeba zaidi Offen Chikola, kwa sababu walichokuwa natazama waliona ombwe la eneo la kati, kwa sababu ukumbuke ya kwamba Khalid Aucho amekuja kulazimika kucheza kama namba kama central defender, kitu ambacho kimefanya eneo la kati acheze Sure Boy pamoja na Mudathir Yahya Abbas.
Kama baki.
Sasa Sure Boy kutokea kwenye homework ambayo tulikubaliana ya kwamba ukitaka kujua ubora wa Sure Boy nenda katazame mchezo wa Yanga dhidi ya Club Africain pale Tunisia. Sure Boy ana uwezo wa kucheza mpira, anaweza kucontrol mpira na kutengeneza mahitaji yote pale ambapo timu inakuwa inamiliki yenyewe mpira na haipelekewi moto. Lakini yamekuja kutoka Azizi Andabwile akaingia Sure Boy, Khalid Aucho akalazimika kushuka kwa eneo ambaye amecheza kama holder leo hii alikuwa ni Salum Abubakar Sure Boy, kitu ambacho ukizungumza kwenye mipira ya penetration, ukizungumza uwezo wa yeye kucheza kama holder kwa maana ya kiungo mkabaji au kiungo ambaye anahakikisha eneo lake linakuwa salama, uwezo wake sio mkubwa sana. Kwa hiyo Offen Chikola amejua kujiposition, lakini pia ukija kutazama hata goli ambalo amefunga mara ya pili ni kama inakuwa ni a sort of rebound football, anakuja anamaliza kwa sababu ilikuwa sehemu sahihi.